Habari za muda huu watazamaji wetu wa Roby Channel, tunakukaribisha katika siku nyingine ambayo tumekuletea mada au somo nzuri linaloweza kukusaidia wewe pamoja na afya yako na yale yote ambayo yanakusumbua. So kabla hatujaendelea, napenda kukukumbusha ufanye jambo moja ambalo ni la muhimu, ambalo ni kama sapoti kwetu. Chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni unabonyeza subscribe pamoja na kikengele ambacho kipo pembeni ili upate mwendelezo wa vipindi vyetu au taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tunazipandisha hewani. Bonyeza subscribe na kikengele ambacho kipo pembeni ya neno subscribe. Kwa kuanza tu leo tumekuja na tiba au somo ambalo limekuwa msaada kubwa kwa watu wengi. So kama unakumbuka mara ya mwisho tulikuja na tiba ya fungus na PID sugu. Sasa leo tumekuletea mwendelezo wa somo hilo. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na PID pamoja na fungus sugu. Sasa leo nimeamua kukuletea tiba au dawa ambayo itakusaidia tatizo lako na kumaliza kabisa. Unaiona pichani hapo ni chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ni msaada mkubwa sana katika tatizo la PID au UT, na PID pamoja na UTI sugu. Unachotakiwa kufanya, chukua maji ya moto, chemsha maji ya moto, maji yako ya moto yachemshe, yachemke haswa. Baada ya maji hayo kuchemka, chukua ndoo, nafikiri ndoo ndo itakuwa vizuri. Chukua ndoo, yamiminie kwenye ndoo. Baada ya kumiminia maji hayo kwenye ndoo, chota chumvi ya mawe kwenye kiganja cha mkono. Baada ya kuchota chumvi ya mawe kiasi cha kutosha kwenye kiganja cha mkono, yachanganye kwenye ndoo ambayo umeweka maji ya moto. Baada ya hapo, koroga kidogo ili yakolee. Baada ya kufanya zoezi hilo, kalia ndoo hiyo, yani utavua nguo alafu utakaa juu ya ndoo hiyo ambayo umeweka maji ya moto na pamoja na chumvi ya mawe, ambapo ule mvuke nasema, ule mvuke utapanda, ya utakuwa unapanda juu, utausikia unapanda juu kwenye sehemu zako za siri. So unakalia ukiwa umevua nguo, unakalia ndoo ambayo iko na maji ya moto ambayo umekorogea chumvi. Maji ya moto unaweza ukachemsha labda jagi moja, tuseme jagi moja, alafu ukakalia. Baada ya hapo mvuke ule utakuwa unapanda juu. Fanya hivyo kwa siku 7 na utapona kabisa PID au fungus sugu.